Nchi za Kiislamu, moja miongoni mwa nchi za Kiislamu, mtu mmoja alijenga msikiti wake. Msikiti huo akaujenga mbali, ikiwa kila baada ya muda fulani anakwenda kusali. Jamaa tajiri na msikiti mkubwa, jamia, akusalia Ijumaa. Siku moja subhanallah, akasema kwa nini mimi nisiende kusali katika msikiti wangu salat alfajri? Salat gani? Alfajr. Nione nimewajengea mashallah msikiti mkubwa, na pale ni sehemu ambayo yani kuna jamii kubwa pale, kuna watu wengi wanaishi pale. Nikasali nao salat alfajri na kaenda, ndugu zangu Waislamu, sallu ala Muhammad. Kufika kule, alipoingia tu kwanza akashangazwa, bado dakika chache ikimiwe sala, lakini wanaosali wachache sana. Akashangaa, akaenda kumuuliza imam, ya imam, mbona watu wako wapi? Wasalina wako wapi? Akasema ndio hawa hawa kila siku watu alfajiri tunajuana kwa sura na kwa majina. Akauliza mpo wangapi? Akasema kila siku ni hawa 11 tu. Tupo wangapi? 11. Katika siku ya Ijumaa msikiti huu unajaa mpaka hauna nafasi, watu wanasali nje. Alfajiri wanasali 11 kila siku. Sasa huyu mtu akaona hikma kubwa kabisa, akamwambia hivi, leo kabla haijafika salatu dhuhri, nataka majina ya 11 pamoja na jina lako usilisahau, nilipate. Niandikie majina ya wanaosali na wewe alfajiri kila siku na jina lako, alafu niletee. Sio, umenifahamu? Imamu akaandika majina 11 akampelekea tajiri. Kumbe tajiri ana zawadi amewaandalia watu wa alfajiri, madume ya alfajiri haya, magangari mashujaa ya alfajiri haya. Kabla salati dhuhri bidaqaiq idha bi ahada ashara sayara taqifu amama aljami', magari 11 kwa makaratasi yake mapya na upya wake yamesimama mbele ya msikiti. Ya nani haya? Zawadi kwa kila anayesali alfajiri kila siku. Siku ya pili salatu alfajri ilijaa kama Ijumaa. Na nafikiri kuna watu walisali kiamu pale, Sheikh. Sababu labda tajiri atatokea huku, labda kule mlango huo ataingilia huku, anitazame anione. Inna lillahi. Msikiti alfajiri ulijaa kama unavyojaa Ijumaa, Sheikh. Tumwana mmoja katika wanawake wa Mayahudi alisema ummat Muhammad hautonusurika juu yetu sisi, hautapata nusra juu yetu mpaka idadi yao. Angalia mwanamke wa Kiyahudi anayeelewa alfajiri kuliko Waislamu, anaelewa salatu alfajri kuliko baadhi ya Waislamu. Anasema dini ya Kiislamu haitopata nusra, lan tantasira al-umma al-islamiyata alaina hatta yakuna adada musallihim fi salati al-fajr ka'adadihim fi salati al-jum'a. Anasema umma wa Kiislamu hautopata ushindi juu yetu mpaka kwanza idadi ya wasalihina katika sala alfajiri iwe kama idadi yao katika siku ya Ijumaa, sala ya Ijumaa. Tupo leo imefika katika umma. Shekhe mmoja anahadithia, anasema ameadhini mmoja kati ya waadhini ambaye ni muadhini na imamu katika moja miongoni mwa misikiti ya Waislamu. Anasema ameadhini alfajiri na amesubiri wa kuwasalisha, hakuna aliyekuja. Ikabidi yeye afunge msikiti akimbie katika msikiti wa jirani akasalishwe. Hapo njoo waone hawa waliokuwa wamelalia salatu alfajiri, wamelala ma ashbah rijal, kwa sababu kuna rijal na kuna ashbah rijal, wapo wanaume na wapo wanaofanana na wanaume.
Njoo waone ashbaha rijal, nusu saa tu katika wakati wa kujiandaa au kwenda makazini, dunia utafikiri yani wahushira li Sulaimana. Na tofauti cha kushangaza na cha kusikitisha na kuliza ni kwamba tofauti baina ya wao kuja kusali alfajiri pamoja na madume na kwenda kazini labda nusu saa tu. Hapa wamelala, hapa wameamka. Vipi kazini bwana, utachelewa bwana. Swali nauliza ndugu zangu Waislamu, je, watu hawa ndio watakaonusuru umma? No way.